Ndaishimiye katika hotuba yake ya kwanza kama kiongozi wa nchi hiyo alivyonya vyama vya upinzani kwamba havitopata nafasi nchini humo, akihoji ni kwa nini mtu aipinge serikali. Rais Ndaishimiye vile vile aliviomba vyombo vya habari na wanaharakati wa haki za binadamu kushirikiana na serikali kukabiliana matatizo yanayokumba taifa hilo, la sivyo vitaonekana kufanyia kazi watu wengine na sio raia wa Burundi. Kiongozi huyo aliwashutumu baadhi ya viongozi wa upinzani kwa kuwa vibaraka wa wakoloni na kuahidi kufuata nyayo za mtangulizi wake marehemu Pierre Nkurunziza. Msimamo huo kuhusu upinzani, vyombo vya habari na asasi za kiraia ulitarajiwa au ni wa kushangaza? Swali hilo nimemuuliza hapo awali mchambuzi wa siasa za kanda ya maziwa makuu Hamdun Marcel, na alikuwa na haya kusema.
Ni jambo la wazi kabisa na ndio msimamo wake haswa, kwa sababu ujue huyu anafuata siasa za marehemu Bwana Nkurunziza shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, wala jambo hili hajanukuliwa vibaya. Ndo haswa alichokusudia kusema kwamba wapinzani katika nchi ya Burundi wanahesabika kwamba ni vibaraka na ni mawakala wa ubeberu, katika tafsiri nyepesi sana, na haswa ndilo alilolenga kwamba ni mawakala wa ubeberu. Na ubeberu kwa maana ya duru za habari za Burundi na za Burundi ni kwamba ni wale wote ambao wanaonekana na walionekana kuhtilafiana na marehemu Nkurunziza kuhusu siasa zake za mambo ya nje, lakini pia jinsi alivyokuwa akishughulika na wapinzani, na hayo ndio mambo haswa anayoyaona, kwa sababu huyu General Ndaishimiye anajulikana kwamba alikuwa ni mwandani kwa ujumla, tuseme Kiswahili, wa Nkurunziza.
Nahisi kama pengine kuna misimamo kinzani kumhusu kiongozi huyu mpya wa Burundi, kwa sababu katika hotuba hiyo ya ufunguzi pia akazungumzia swala la kwamba ataheshimu haki za binadamu. Ni mojawapo ya vipengee muhimu sana katika hotuba yake, au vitu ambavyo alisema atavipatia vipaumbele nchini Burundi, kuheshimu haki za binadamu. Lakini kwa wakati huo huo nao pia anasema kwamba vyama vya upinzani havina nafasi nchini Burundi iwapo vitaipinga serikali. Hizi hoja kinzani, basi naomba unirahisishie kumwelewa huyu Ndaishimiye.
Ijulikane na labda kwa faida ya wasikilizaji wetu, siku zilizopita kabla ya kifo cha Rais Nkurunziza alipambana vyombo vya habari vya Ulaya na vingine vikubwa, alipambana vikali sana, na wengine wakazuiliwa kabisa kuingia na kufanya kazi zao katika nchi ya Burundi. Lakini amekuwa si rafiki sana wa taarifa zilizo wazi au uwekaji wa wazi wa taarifa za serikali kwa ajili ya vyombo vya habari na kujadiliwa. Lakini ni mtu ambaye hakukubaliana kwa vyovyote na ukosoaji wa aina yoyote, sababu akiamini kwamba kila anachokifanya hicho ndio haswa sawasawa na sahihi zaidi. Maana yeye alikaa pale kama mtu ambaye ni kwenye nafasi ya mtu ambaye hawezi kukosolewa, na ndio maana utaona ameshinikiza katiba ya Burundi mtambue kama ndio kiongozi mkuu na mshauri mkuu na kadhalika na kadhalika. Chanzo wa hotuba aliyotoa Rais General Ndaishimiye jana ukiegemea sana fikra hizo na falsafa ya mtangulizi wake ambaye alikuwa mwandani wake, tulitaraji pengine kwamba angebadilika haraka, lakini inaonekana sivyo, kwa sababu kuna upinzani mkali. Akina Agathon Rwasa na wenzi wake wana nguvu na mashiko makubwa sana katika siasa za Burundi, na anajua kabisa kwamba akiruhusu na pengine asipokuja na onyo la mapema juu ya upinzani ambao anaukabili, bila shaka itakuwa ni shughuli pevu. Na actually hiyo inajaribu kuonyesha taswira halisi ya siasa za Burundi au mwelekeo wa Burundi mpya chini ya Ndaishimiye. Ndaishimiye ni jenerali wa vita, ni kiongozi ambaye ameongoza mapambano mengi kwa wale askari waliokuwa wanapambana na serikali karibu na mji wa Bujumbura na Cibitoke na kwingineko. Kwa msingi huu wapinzani kwake ni maadui, na lugha ya ukosoaji kwake ni lugha ya watu waliotumwa kutoka sehemu nyingine, na wakiamini kwamba kwa kuwa wazungu wanaamini katika demokrasia, basi hao wote wenye kuamini katika msingi na mtazamo wa wazungu wale wa mataifa ya Ulaya, hao ni vibaraka bila shaka wa mataifa ya Ulaya. Kwa hiyo wale watu wa Burundi na wapinzani wanajua sasa, amewapelekea ujumbe wa wazi kwamba wanatakiwa wakabiliane na Ndaishimiye kwa jinsi gani, utaratibu gani na kwa utamaduni gani kuanzia sasa.
Unadhani kwamba Burundi itakuwa ni ukurasa mpya ama hali ni ile ile tu, Burundi ile ile? Kwa sababu ukiangalia demokrasia lazima iwe na pande mbili, kuwe na kuheshimu haki za binadamu, kuwe na nafasi kwa vyombo vya habari, kuwe na nafasi pia kwenye vyama vya upinzani, watu wawe na uhuru wa kujieleza. Hivi vyote kutokana na hilo, unaona kwamba pengine huenda hali ikawa vile vile. Kwa hali hii, hali itaboreka na kwamba tutaona Burundi itakuwa na uhusiano mzuri na jumuiya ya kimataifa kweli?
Kayatamka Bwana Ndaishimiye kama sehemu ya mihemko, lakini hajaingia kwenye chungu chenyewe akauona moto unavyowaka. Nafikiri kadri mambo yanavyokwenda na muda unavyopita, watu wa Burundi wanataka maendeleo, wanataka kupiga hatua fulani, mawazo lazima yakubalike, si kwa matakwa tu ya Rais Ndaishimiye, hapana, lakini kwa matakwa ya taratibu za kimataifa. Kwa msingi huo, katika miezi miwili mitatu ya mwanzo Atakuwa ameonja uzito wa mambo, kwa sababu mbinyo wa jumuiya ya kimataifa utaongezeka pengine kuliko ulivyokuwa chini ya alivyokuwa Nkurunziza, na atalazimika kuongoza serikali na ataona tabu ya jinsi gani pengine nyenzo za kuendeleza serikali zitakapokuwa ngumu, na si ajabu akabadilika. Lakini kimsingi Ndaishimiye na Nkurunziza tofauti yake ni ndogo mno kama ipo, na inawezekana haipo hata kidogo. Na kwa msingi huo tutaraji kuona Burundi yenye mapambano makali na vurugu kubwa, lakini pengine uimara wa jumuiya ya Afrika Mashariki na IGAD na African Union pengine na Umoja wa Mataifa ndio unaweza kusaidia kupunguza ukorofi na makali ya Jenerali Ndaishimiye.